Sema ameenda kutuandalia makao, ya kwamba kila anayezaliwa katika ulimwengu kuna sehemu yake katika mansion ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ameenda kutuandalia, na huo ndio ushindi tulio nao, na siku ya leo tunaufurahia na kusherehekea ufufuko wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutokana tu na huo ufufuo ndio maana tuna wokovu. Kama Yesu angelipitia hayo mateso na afe na abaki kaburini, hakungekuwa na wokovu. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya muhimu zaidi katika maisha ya Mkristo kukumbuka kwamba kufufuka kwa Kristo kulitupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha Yesu alishinda mauti, Yesu alishinda dhambi, Yesu alishinda kaburi, Yesu alishinda kupigwa. Yaani hata hizo wounds zilipona, kwa sababu unapofufuka, neno la Mungu linasema alifufuka na mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ni ishara ya kwamba tuna ushindi katika Kristo. In spite of miili yetu kukuwa dhaifu, kuna miili mipya ambayo tutaipokea katika ufufuo wa wateule, kwamba baada ya maisha haya tunayoyaishi tutapata hata nasi hizo miili mpya, miili zisizoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno yako katika maandiko kwa kitabu cha Wakorintho wa pili 15. Ukisoma hicho kifungo chote kinaongea kuhusu vile mwili mtu anapokufa akizikwa yaani kitu ndio kimee, ndio kichipuke upya. Kwanza kinakufa, kinaoza. Then kinapofufuka hakifufuki na ule mwili ambao kilizikwa nao, kinafufuka na mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kumaanisha Kristo hana ule mwili ambao alikuwa wa kibinadamu aliokufa nao hapa duniani. Alipofufuka aliupata mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio mwili hata nasi tutaupata, mwili usiooza, mwili ambao tutaishi nao milele hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapaswa kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Tujisikie kwamba tumependwa sana na Mungu, ndio maana ametupa wokovu. Jina la Yesu litukuzwe. Asubuhi ya leo ningependa tu nishiriki kwa ufupi kwa sababu ya masaa kuhusu, kwanza kabla sijaingia katika neno la Mungu, nataka niseme kuna vitu viwili ambavyo vinamweka mtu hai katika dunia hii. Ni chakula kwanza, chakula. Si usipokula si utakufa. Utakauka. Kuna tu kipindi utakaa alafu utaisha. Na ndio tuweze kukula, kuna vitu viwili vinatucontrol. Nitavitaja kwa Kizungu, hunger and appetite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili, njaa na hamu. Ukikuwa na njaa, si unatafutanga kitu ya kukushibisha. Mtu ukiwa na njaa unatamani tu nipate tu kitu nikule nishibe. Lakini la muhimu zaidi ni kukuwa na appetite. Kwa sababu ukiwa na appetite hautashiba tu na ubaki, utaendelea kutamani tena na tena na tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ako na appetite anakula kidogo, anasikia hii kitu ni kitamu, anatulia tena, anakaa kidogo, nasikia hiyo hamu inamrudisha tena kwa kile kitu. Na nataka tu niwahimize kama watoto wa Mungu, wacha tukue na hiyo appetite ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni tamu. Anything sweet, we get an appetite of that thing. Bwana Yesu asifiwe. But only when we are hungry, we just want to fill our stomach, na tukisha shiba tunasahau. But kama Wakristo ningependa tu kuwahimiza tukuwe na hiyo hamu, appetite. Appetite of the things of God. Bwana Yesu asifiwe. Appetite ndio itatusaidia kurudi tena na tena na tena. Tukikosa hiyo hamu, hata unaweza barikiwa leo na uende ukiendanga, na hata utatamani kurudi kanisani tena. Lakini ukikuwa na hamu, ukuwe na hiyo appetite of the things of God, you will want to be in the presence of God every now and then. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haushibi. Appetite haishibangi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ako na appetite anakulanga na kukula na kukula, yani they don't get full. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tunafaa kukua hivyo, tunafaa tukue na hamu, tukue na appetite ya mambo yanayoelekea ufalme wa mbinguni, kwa sababu hayo ndio tutayaishia milele hata milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii tunapoadhimisha kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Yesu alifufuka, hayuko kaburini tena.
Hallelujah.
Na si ati anafufuka leo, alishafufuka kitambo sana.
Amen.
Yuko mbinguni. Neno la Mungu linasema anatufanyia maombezi. Na ningependa tu tushiriki ya kwamba tunapoishi katika dunia, sawa tu na vile Yesu aliishi katika ulimwengu na akapitia hali mbalimbali za maisha, Biblia inasema aliishi kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akiishi kama mwanadamu, kuna vitu alipitia ambavyo hata sisi wanadamu tunavipitia. Na kwa sababu tunapitia maisha ambayo Yesu alishapitia na akashinda, tunaishi tukiwa na matumaini. Ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha 2 Corinthians. 2 Corinthians, ni Wakorintho wa pili, chapter 4. Chapter 4. Tutaanza mstari wa 7 tufike 11.
Korintho wa pili 4 kuanzia mstari wa 7 inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twauziwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. 11. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linaongea kuhusu kudhihakiwa, mateso, naweza ita tu kama mateso ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema tuko na hazina katika udongo, vyombo vya udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona udongo si kitu ngumu, ni kitu nyororo, si ndio?
Yes.
So katika huo udongo neno la Mungu linasema kuna hazina. Na huo udongo ni sisi ambao ni sisi, mili yetu imefananishwa na huo udongo. Na hii mili yetu imebeba hazina ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii hazina ambayo imebebwa ndani mwetu ni uzima wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani katika hii mili yetu ambayo ni udongo, Biblia inatuita udongo. Tulitoka kwa mchanga na tutarejea wapi? Kwa mchanga.
Kwa mchana.
Kwa hivyo sisi ni udongo. Lakini katika huu udongo kuna hazina ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumebeba hazina, na hazina yenyewe neno la Mungu linasema ni uzima wa Kristo. Na kwa sababu sisi ni udongo, neno linasema tunadhihakiwa pande zote. Kwa kizungu inasema we are hard pressed from every side. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunafinywa from every side. Tunapitia mambo ambayo yanatuumiza. Unajua ndio hazina itokee wakati mwingine idhihirike. Kuna vitu, kuna process ambayo itapitisha ndani that pressing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niseme tu kwa mfano machungwa. Unaona chungwa likiwa liko full hivyo, huwezi jua ni tamu kabla hujalipasua, ufinye kutoka ndani juisi yake na ukunywe usikie utamu yake.
Kwa hivyo sisi ni kama hivyo. Kile ule uzuri ulio ndani mwetu ambao neno la Mungu linasema ni maisha ya Kristo hayawezi onekana bila kufinywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapitia vitu mingi ambavyo vinatufinya kila upande, kama vile neno linasema tunadhihakiwa. You see, kudhihakiwa ni dhiki. Dhiki ni mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunapopita katika mateso ya aina fulani ni sawa na kufinywa pande zote. Maandiko yanasema hivyo. Tunapitia hiyo dhiki pande zote, lakini hatuangamii, hatusongezwi, we are not crushed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are hard pressed but not crushed. Hivyo ndivyo maandiko yanasema kwa Biblia ya Kizungu. We are hard pressed. Tunadhihakiwa lakini hatusongezwi. We are not moved, we are not crushed. Kwa sababu huu mstari wa 7 neno la Mungu limesema ili alama ya nguvu ya Mungu ionekane ndani mwetu. It's not our doing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo uzima ulio ndani mwetu si wetu. It's not our own doing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nguvu za Mungu ndani mwetu zinazoweza kuashiria uzima wa Mungu katika maisha yetu. Na huu uzima utadhihirika na utaonekana baada ya kufinywa, ili ijulikane ni kwamba ni Mungu tu ndiye anaweza kuhifadhi uzima kama huo ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu chochote cha udhamana kitapitia magumu. Every treasured thing will be hard pressed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that we can, tunaweza kutoa ndani ya hiyo kitu, kupitia kwa hiyo kufinywa tuweze kutoa ule uzuri, that treasure that is in it. You see, a treasure si kitu kina, treasure ni kitu cha dhamana, si ndio? Treasure si kitu kinaweza wekelewa tu mahali open. Kuna watu wanakuwa, kuna kitu inaitwa chest. Hiyo kitu kanawekanga treasure, kana picha dhahabu, the treasure chest. Yaani treasure iko ndani ya hiyo chest. Chest inaweza onekana tu kama kimkebe. Sometimes watu huwa wanaweka hazina, wanaweka saving kwa tumikebe. Na huto tumikebe tunaweza kaa tu vitu useless. Tunakaa tu vitu twenye ni twa kawaida. But inside that thing kuna coins ambazo ni dhahabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo dhahabu ndio uweze kuifikia, you'll have to break that chest or open it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama sisi tumebeba udhamana, tumebeba treasure ndani mwetu, lakini hiyo dhamana ndio ionekane, lazima tutafinywa, lazima tutapitia ugumu, lazima tutasongwa pande zote. Ndio maana kuweza kutokea hazina ambayo ni uzima, ambao watu wakiangalia wanasema huyu ni Mungu. Kama huyu amepita katika hii moto, ni kusema kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's when we are hard pressed, it's when the life of God can be revealed in our lives. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninawahimiza tu kama watoto wa Mungu ya kwamba tutapitia dhiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ajabu. Don't be surprised. Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Don't be surprised wakati unapitia dhiki. Hivyo ndivyo maandiko yanasema itakuwa, kwa sababu Kristo alibeba uzima ambao ni ukombozi wa ulimwengu mzima, lakini ilibidi apite kupitia kwa hiyo dhiki yote, ndio na sisi tuweze kupata huo uzima. So alituambia hata sisi ameweka ndani mwetu hiyo hazina, na ili hiyo hazina ikuje kuchipuka na ionekane, tutafinywa pande zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vinavyotufinya ni vingi. Vitu vinavyotufinya katika maisha ni vingi na havifanani. Kila mmoja ako na mbinu ambayo amewekewa ambayo atafinywa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale watagongwa, kuna wale watakwaruzwa, kuna wale watachunwa, kuna wale watatukanwa, kuna wale wataibiwa. All manner of bad things zenye utafanyiwa. Hizo ndizo dhiki ambazo tunapita ndani kama watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kupitia kwa hizo dhiki zote, neno la Mungu linasema ndani mwetu kuna uzima ambao ni uzima wa Yesu Kristo.
Amen.
Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Ningependa tu kuwahimiza hivi. Sisi sote tunakujanga kwa Mungu vile tulivyo. Si ni kweli? Yesu alituita, alitupata mahali. Wengine wetu tulikuwa Kwa vilabu, na tukalisikia neno la Mungu tukaliamini, na hatukuendelea kuenda kwa vilabu. Wengine wetu tulikuwa wezi, tulikuwa tuwezi ona kitu ya mtu na tuiache, lakini Yesu alituita akatutoa mahali pale. Wengine wetu tulikuwa wachokozi. Yesu alitupata mahali hatukuwa tumekamilika. We were somewhere and we came to Jesus as we were. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anapeana mwaliko, yeye huita. Neno la Mungu linasema Yesu anatuambia njooni kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametupa mwaliko na hatuambii endeni mjitakase ndio mkuje kwangu. Anasema tu njooni kwangu jinsi mlivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuja kwa Mungu jinsi ulivyo. Wengine wetu tulikuja kama tunavaa matambara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tu tujui hata kuvaa vizuri ni kusema nini. That's how we were. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But that's how we came to Jesus. Lakini kitu ambacho kinaniguza kutoka kwa huu ujumbe ambao tumesoma siku ya leo ni kwamba huko kufinywa, hiyo dhiki inatuunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God will only use us after preparing us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhiki inatuandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yetu ambayo tunapita ndani machungu na makali ya lazima hazina iliyo ndani mwetu ionekane. Lazima uzima ambao Mungu ameweka ndani mwetu uonekane. That precious thing that God has laid in your heart. Maybe haujuangi wewe ni mtu ambaye unaweza kuwa na huruma zikamkomboa mtu kwa hatari. It's until Mungu anataka upite kwa machungu. Upite kwa machungu, machungu ambayo baada ya kushinda hayo machungu, ukimuona mtu mwingine akiwa kwa machungu utamhurumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That was preparing. That was being made. Maana hata Yesu alipokuwa anaita wanafunzi wake, Biblia inasema aliita wakiwa wakivua samaki. Alikuwa anawaita come, follow me, njoni mnifate. Wakiwa katika uvuvi, walikuwa wanaacha neti zao wanaanza kufuata Yesu. Neno la Mungu linasema Yesu alisema nifateni nami nitawafanya.
Yes.
Nitawafanya wavuvi wa watu.
Amen.
You see, they were fishing, but now God wants to make them. Yesu alitaka kuwatengeneza wafanyike watumishi. In the same thing, but with the higher calling. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa si kuvua samaki tena. Alitumia hiyo training walikuwa nayo ya kuvua samaki ili waweze kutumika sasa kuvua watu, kuvua mioyo ya Yesu, mioyo ya watu kwa Yesu. Kusema uzima wa Kristo ndio uweze kuonekana. Kwanza tunaitwa jinsi tulivyo, na katika kule kuitwa tunaandaliwa. Wanafunzi wa Yesu hawakujua kuvua watu ni kufanya nini. They were to be prepared by Jesus himself. Walitembea na Yesu. Yesu alisema follow me. Kufollow ni kufanya nini? Ni kuambatana, si ndio? Ni kutembea pamoja.
Amen. Yes.
Ukitaka kumjua mtu vizuri, unamfuata kwa karibu. Unaangalia mienendo yake, maongezi yake, matendo yake, then unajua huyu mtu. Na kwa sababu unataka kukua kama huyo mtu, as you keep following that person and learning his ways, you will start practicing his ways. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupitia kwa hiyo njia ya kufuata na kumjua vizuri, hivyo ndivyo pia Yesu anakuwa.
Yes.
You will never serve God well unless you follow him closely. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimfuata Yesu kwa karibu, ukimfuata kwa karibu, atakufundisha kuvumilia ni kufanya nini. Atakufundisha kungoja ni kufanya nini.
Yes.
Jesus himself was patient. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivumilia vitu vingi. Alipita katika machungu, alivumilia. Machungu ya mwisho ni machungu ya msalaba ambayo Yesu alipitia. Na kabla afike katika hayo machungu, yeah, that was like climax. Kabla afike kwa hiyo climax, kuna mara nyingi Yesu aliwindwa. Hata kuna wakati mwingine alitenda mema na kupitia kwa huo wema walitafuta kummaliza, si ni kweli? Walimuuliza, kwa nini unaponya siku ya Sabato? They don't care mtu amepona. They only care ati Sabato imevunjwa. What is important, a day or a life? They never cared kwamba Uzima umepatikana, mtu amekuwa restored. Only what they cared ni vitu ambavyo vinapita. So Yesu aliwindwa mara nyingi, Yesu alitafutwa kuangamizwa mara nyingi. Yesu wakati mwingine alikosa hata mahali pa kulala. Biblia inasema, alisema ndege wanaviota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
That was not something easy to talk about. Ilikuwa ni experience Yesu alikuwa ameipitia, na akasema kama mimi nimekosa mahali pa kuweka kichwa, lakini ndege wa angani wanajiundia viota. In other words, Yesu hakukuwa na mahali pa kujitengenezea makao, kwa sababu hapo mahali angewindwa na angeangamizwa. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hivyo ningependa tu kuwahimiza watoto wa Mungu, as you come to Jesus the way you are, don't expect ya kwamba utabaki hivyo kama unataka kutumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unatafuta uzima wa Kristo uonekane ndani mwako, usifikiri vile ulivyokuja kwa Yesu atakuacha hivyo na akutumikie ukiwa hivyo. Lazima atakuandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika hayo maandalizi utapitia dhiki, utapitia mateso. Kuna mstari mmoja hapo mahali, kuna mstari mmoja kwa hiyo kifungu tumesoma ambao unasema ni kama tunawekwa chini, yani cast down but not destroyed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha kuna watu wanatuwekanga chini, yani every time you want to rise, vitu vinafanyika mpaka unarudi chini kabisa kabisa. Biblia inasema we are cast down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunasukumwa mpaka tunawekwa chini, but hatuangamizwi. We are not destroyed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are not destroyed. We may be down, but as long as God is still working in us. Biblia imesema huo mstari wa 7. Nitaomba huo mstari urudiwe. Na sasa ningependa mtu atusomee, lakini atusomee kwa Kizungu na kwa Kiswahili tu relate. Mstari wa 7.
Mstari wa 7 Kiswahili ilisema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema adhama kuu ya uwezo. Hivi kungekuwa na mtu na Biblia nyingine, version nyingine, tujue hiyo adhama ni nini. Adhama kuu ya uwezo ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Biblia ingine ya Kiswahili. Biblia yangu inasema hivi. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe Mungu wala si kutoka kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mstari unamaanisha ule uwezo ambao tutashinda nao hizi hali tulizo nazo sio uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni uwezo ambao unatoka kwa Mungu, ili Mungu peke yake awe ndiye atatukuka mwisho wa haya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wote tunapopita katika dhiki, Mungu huwa ameruhusu, kwa sababu kuna utendaji wake kupitia kwa hilo jambo.
Amen.
Kusudi la Mungu sio tuangamizwe. Dhiki zote katika maisha ya mtu, sana sana wewe ambaye umemwaminia Mungu, kusudi la Mungu ni kwamba, kumbuka Biblia inasema tunawekwa mpaka chini, tunapita katika mambo ambayo yanatusonga pande zote. You see, it's like hauna mahali unaweza torokea. Wakati neno la Mungu linasema unasongwa pande zote, hauna mahali hata pamoja unaweza kimbilia. Kama ni huku ukitaka kwenda left unakuta huko ndiko kuna mabaya, ukienda mbele unakuta mbele ndio kuna ubaya. Biblia inasema pande zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama mtu unafinywa pande zote, ni wapi unaweza kimbilia? Si ni juu tu kwa Mungu.
Amen.
Wakati ambapo tunaangalia kwa Mungu, Biblia inasema adhama kuu ya nguvu, yani the power that is at work may be only of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nguvu tu za Mungu peke yake ambazo zitatupa ushindi na ukombozi katika hiyo hali.
Amen.
Ili Mungu peke yake, yani Biblia inasema ili uzima ambao Uzima wetu. Kwa sababu tukishinda kwa nguvu zetu tutajivuna, tutaona ni sisi tumeweza. But God allows it ndio yeye ajitukuze katika hayo mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tu kuwahimiza kanisa, wewe ambaye Mungu ameruhusu usikie huu ujumbe siku ya leo, nataka ujue kwamba ndani mwako kuna thamana, kuna hazina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible calls it treasure. Ndani mwako kuna hazina, hazina ambayo lazima itafinywa, utasongwa, utadharauliwa, utakuwa persecuted. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alisema mtadharauliwa, mtadhihakiwa, watu watawatenga kwa sababu you are different, you are carrying something special. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tumebeba hicho kitu cha udhamani, hiyo hazina iko ndani mwetu. Yesu alisema tutapitia dhiki, tutapitia mateso, tutapitia kufinywa pande zote, lakini neno la Mungu linasema tujipe moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi kutuambia tujipe moyo kama anajua tutaangamizwa.
Mm.
Anatuambia tujipe moyo kwa sababu at the end of it kuna ushindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ushindi mwisho wa haya yote, tukivumilia, tukingoja, tukimwangalia yeye. Remember, you are pressed from every side, but where will you look? Look up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama juu. Juu ndiko kutatoka hata makuu ya nguvu ambayo ni ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizo nguvu ndizo zitatupa ushindi katika maisha yetu kama Wakristo. Na nimesema kwamba Kristo alifufuka. Ufufuo wa Kristo ulituonyesha kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Yesu alipitia kwa dhiki ambayo hakuna mwanadamu yeyote duniani ameipitia. Dhiki ya Yesu ilikuwa kuu kuliko zile ambazo sisi wanadamu tunapitia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alitengwa, Yesu alidharauliwa, alipigwa mijeledi ambayo sidhani kuna mtu anaweza pigwa na survive. There was a time Yesu mwenyewe aliomba akaambia Mungu, niondolee hiki kikombe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi pia tunafikanga hapo. Kama wanadamu tunafikanga mahali ambapo unafikiria Mungu ikikupendeza tu wacha hili jaribio lipite. I can't take it anymore. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kama heri tu liondolewe, lakini kuna neno Yesu aliongeza kwa maombi yake. Yasikuwe mapenzi yangu bali mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wote tunapitia dhiki na inakaa kali mpaka tunaambia Mungu, niondolee tu hili jambo. Kumbuka kuambia Mungu, lakini mapenzi yako yatendeke.
Amen.
Unapomwambia tu mapenzi yako yatendeke, Mungu anajua mbele kuna ushindi na utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku zote Mungu hutukuka kwa maisha ya mtu. Siku zote Mungu hutoa mtu katika hali ambayo ilionekana nzito na ngumu, na huyu mtu akaonekana ni kama amesonga kiwango kingine. Mungu anapoinuliwa, believe me, Mungu huinua huyu mtu pia.
Amen.
Huyu mtu hutukuka pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tu kuwahimiza watoto wa Mungu tujue kwamba tumebeba hazina.
Yes.
I will keep insisting on that word. There is a treasure in us. Na hii treasure iko kwa vyombo vya udongo. In other words, we are fragile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miili yetu ni dhaifu, tutapigwa na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa haipatangi miamba, rocks. Si ni kweli?
Amen.
Magonjwa haipatangi vitu vyenye havina uhai.
Mm.
It's only us that are fragile. Sisi ambao ni udongo, ambao Biblia inaongea kwamba sisi ni udongo, ndio tutapigwa. Miili yetu ni sawa na udongo. Udongo utafinywangwa, utakunjwa in every shape and form. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And when we are hard pressed, let's remember there is a treasure in us. To release your treasure. Wakati ambapo unafinya hali na kufinya, let people see God in your life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha watu waone, Mungu tu amepita hii mambo yote na bado amesimama. There is God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha utukufu uonekane. Let that treasure come out of you.
Yes.
Let every hard press, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Every hard press that you are going through, let it release a treasure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha iachilie hiyo tumeita aje? Treasure. Tumesema treasure inaitwa aje kwa Kiswahili?
Hazina. Hazina.
Hazina. Hazina, si treasure ni kitu unawekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So jua ndani mwako kumewekezwa. God has blessed hiyo hazina ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hazina ya Mungu ambayo tumesema ni uzima wa Mungu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. So every time unapitia ugumu, machungu, wacha watu waone something of God in you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho kinatokana na Mungu, kitu ambacho watu wanaweza angalia waseme kama hili limefanyika na hivi ndivyo ilivyo, kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukimpa Mungu utukufu, Mungu pia atatutukuza hata na sisi.
Hallelujah.
Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tu tufurahi kwamba tuna ushindi, irregardless of what we will go through. Chochote ambacho tutakumbana nacho katika maisha yetu, ningependa tu kuwahimiza, ufufuo wa Yesu Kristo ulishatufanyia ushindi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna ushindi tayari. Tuna ushindi tayari. Let's walk in that victory. It's only our faith in that victory yenye itatusaidia tushinde hiyo hali ambayo tunapita ndani. Things will happen. Nilisema kuna watu watatuchokoza tu. Hata ujaribu kukaa maisha mazuri kama Mkristo, you will find offense. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mahali atakuchokoza, lakini wacha akuchokoze, lakini ndani mwako kutoke hazina ya mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Natumai hilo neno limewabariki na Mungu wetu wa mbinguni awatubariki sote.
Amen.